Eneo la Sironga katika kaunti ya Nyamira. Gari la abiria la kampuni ya Marlboro lililokuwa likitoka Nyamira kuelekea mjini Kisii linadaiwa kukatika breki kabla ya kuanguka na kumuua mwanamume mmoja ambaye bado hajatambulika. Majeruhi wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nyamira huku mwili wa aliyefariki ukihifadhiwa katika makafani ya hospitali hiyo.
Hiyo gari ilikuwa inatoka ruti ya Nyamira, alikuwa ameovertake mtu wa pikipiki, akakutana na gari ya kampuni moja ya Marlboro na gari ya chai. Sasa on the way ya kuhepa hao watu wasiwagonge, ndio gari ilipingirika ikaingia kwa mtaro hapo.
Mimi niliona gari ikipingiria na vile tuliona ama tulishuhudia, ilikuwa na spidi ya juu na ilikuwa imebeba excess kidogo. Sasa kwa njia hiyo ikaegemea upande wa kushoto ikaanguka chini.
Hiyo gari ilikuwa na speed na ilikuwa na excess. Vile ilikuja tu upande wa kulia, ndio ikakuja tu speed ikaanguka. Vile ilianguka tukakimbia kuokoa, kuwatolea madirisha tukashindwa. Tukaona wacha tu tufanye nini, tuinue gari ya mke ndio tuanze kuwatoa. Vile tulitoa tukapata kuna mzee alikuwa amelaliwa kabisa, yeye alikuwa amekufa.
Hafla ya mazishi ilisitishwa kwa muda eneo la Huruma huko Mwea, kaunti Kirinyaga.